JKU ikiwa imevalia jezi zao nyekundu, mwendelezo wa ligi kuu visiwani Zanzibar. Nani ambaye ataondoka mbabe na timu ambayo sio kongwe sana, kwa sababu majina yao wote wawili wakiwa wanaitwa Isa, wanapiga picha ya ukiwa unamwamini Mungu basi unakuwa huachi kumuomba Mungu.
Mchezo unatarajia akivalia jezi nambari 35, Suleiman Mohamed jezi nambari 14, akisaidiwa na Mchezaji Sultan Hamed Pantiano Mohamed Joseph nambari 4, Adam Ali Isa kivaa nyekundu kwa weupe na jezi nambari 5 mashambulizi jezi Adam Ali Isa kivaa jezi nambari 24, Mohamed Prince Masenza jezi nambari 13, Manu Kamlima jezi nambari 8, Jesusa Gilmalo Singoto jezi nambari 5, Solomon Gerald Tutikea jezi nambari 1 na Suleiman Ali Juma akivalia jezi nambari 10.
Wake huu ni msimu wa kwanza ambao wanashiriki ligi kuu msimu uliopita, na katika mechi wenyewe wanamuita Kub, na benchi la ufundi hilo kwa upande wa timu ya Uhamiaji. Na katika mechi hii ya leo muona Adam Ali Edo, benchi la ufundi kwa upande wa timu ya JKU. Mohamed Simba Khamis napiga kipenga kuashiria kuanza kwa mchezo huu kati ya timu ya Uhamiaji na timu ya JKU.
Kocha mkuu wa timu ya Uhamiaji ni Seif Bausi Nasoro, anasaidiwa na Hamis Amani Hamis, mtunza vifaa ni Milton Robert Bashala, daktari.
Mohamed Harub, Isa Haidar Mwalala tembea tembea na mpira. Nasor Mata atoa pasi nzuri kabisa kwa Nadir Mwinyi katika nafasi. Shehu Magaji aliwekewa pasi nzuri kabisa na Nadir Mwinyi Mkwende baada ya kutengenezwa, baada ya kupigiwa pasi na Nasor Matar. Benchi la ufundi linalalamika hapa kwa upande wa timu ya Uhamiaji. Nafasi ya kwanza mapema, tuangalie hii. Shehu Magaji anaandikia bao la kwanza timu ya JKU 1-0. JKU 1, dakika ya 3 tu kipindi cha kwanza, mapema tu. Mapema ambaye ameanza kuchezea ligi kuu visiwani Zanzibar tokea mwaka 2009 kwa kati katika nafasi ikiwa kutoka nje. Kwa mwaka Malala anaupiga mpira juu kabisa. Mpira kwenda nje na inakuwa ni goal kick. Toa mpira nje. Malala fanya makosa. Nini hapa? Fanya makosa Malala, lakini anakaa vizuri hapa mlinda mlango Haji Juma. Haya, angalia. Tupo mpira. Siso Zombi. Isa Haidar Mwalala katika nafasi, Matar anaika lakini kwa ovyo. Zombi anafanywa makosa, mwamuzi anasema ni wa timu ya JKU. Sasi katika nafasi, Matar, haya Shehu Nasor Matar alijaribu kupiga shuti lakini shuti likawa halina nguvu na likamkuta Shehu Magaji katika nafasi. Kwa mara ya pili anagonga gonga hapa, anaambiwa njoo nikufute kiatu hapa. Bao la pili, nafuta futa kiatu, bao la pili kwa upande wa timu ya JKU. Shehu Magaji anaiandikia timu yake ya JKU bao la pili dakika ya 10 tu, mapema tu,
Dakika ya 10 Juma Yule Shehu Magaji Bulama aliyevalia jezi nambari 28 wa JKU anaiandikia tena JKU goli la pili.
mapema tu. Shehu Magaji anaandikia, angalia hii, lilipigwa shuti la chini chini ambalo lilikuwa halina nguvu, mpira ukamkuta Shehu Magaji. Yeye kazi yake ni kuweka tu kimiani. Angalia hapa, namwambia mlinda mlango Abdulaziz, mimi nikufanye nini? Kazi yangu kuweka mpira tu kimiani. Bao la pili. Ana haya katika nafasi, anafanywa makosa Abu Karim Yunus. Hapa mambo atakavyokuwa. Andika kati katika nafasi. Mzuri hapa. Nafasi. Haya. Nasor Matar. Zombi analalamika lalamika hapa. Hassan Simai. Fundi wa mpira Sasi, toa pasi nzuri kwa Abdul. Anapiga pasi. Kile na nagonga pasuso. Nampa Bakara kakati kinakuwa kubwa. Sasa Ema anapunguza. Ema tuangalie atafanya nini? Ema bado. Ema gongesha. Sasa Haidar Mwalala amekuwa akifanya fanya makosa hapa. Mashabiki wamekuja ku Siso. Anika kati. Fanya nini? Nafasi bado. Ema anapapatua hapa. Nika kati. Kile anaambiwa mpira tayari ulikuwa umeshatoka. Tolewa nje. Ni timu ambazo bado ni timu changa katika nafasi. Ema kaa vizuri kabisa Isa Haidar Mwalala. Na Kwa kati nafasi kama vizuri kabisa hapa mlinda mlango Haji Juma. Kwa upande wa mchezo huu wa leo, akiwa naangalia angalia hapa, namuona na Masai pia ni majirani hawa na wanajuana vizuri kweli kweli. Katika nafasi anafanyiwa makosa wa kadi ya njano mlinda mlango, angalia hii inapigwa kwenda juu juu. Abubakar Said Herera anachanja mbuga, anafanyiwa makosa na Hassan Makame Sasi. Ule kipande cha njano utakuja kukuwekea kumbukumbu sawa sawa. Mawili piga pira juu, pasi tamu Edo tena apewa mpira, anatembea tembea, anafunga miguu ya farasi. Abel anafanya nini? Abel kabisa kabisa, mlinda mlango wa timu ya Kosa, weka mpira chini, anaanza mpira haraka haraka, anapigwa, anaweka kati, lakini hakuna mtu piga, lakini anakwenda fyongo. Haji Simba, Abubakar Said au tembea na mpira Kotei tena, Kotei inakwenda juu. Milhan nahoda Kotei baada ya kuelekeza katika lango la anapigwa, lakini inakuwa ya ovyo hii. Kimpira upite hapa, unaanza mpira fupi. Milhan nahoda Kotei anaweka kati katika nafasi, anaokoa. Haya, anatoa nje. Abubakar anapiga mpira juu kabisa, lakini Emma anashindwa kwa Abel. Abel na Haidari, tuangalie nani atakuwa mbabe. Anaweka kati katika nafasi, Haji Simba anaweka tena kati, kaa vizuri ya kudosha, anaondoshwa juu juu cross, lakini akashindwa kuitumia nafasi. Piga mpira mrefu kupigiwa Abu Matar. Abu sasa nakimbia kimbia, amefungua miguu ya farasi, anaweka kati kumpigia Shehu. Shehu lakini akaa vizuri sasa, mlinda mlango wa timu ya Ema. Toa pasi nzuri kabisa kwa Simba, anakaa vizuri kabisa, nakataa hapa Nadir Mwinyi Kwende amejirika kati, lakini inaokolewa, ndosha juu juu. Ema sasa na mwamuzi wa kati Mohamed Simba Hamis anapiga kipenga kuashiria kumalizika kwa kipindi cha kwanza, timu ya JKU ikiwa na uongozi wa mabao 2-0.
Dakika 45 kipindi cha kwanza, mchezo namba 64 PBZ Premier League kati ya JKU dhidi ya Uhamiaji zikimalizika.
Mabao yote mawili yamefungwa
Utaratibu wetu wa kuichangia timu yetu ya taifa ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu.
na tukutane basi kipindi cha pili. Mimi ni Ahmed Mohamed. Timu ya Uhamiaji wapo juu ya mlima, wataamua ima washuke au wabaki huko huko. Tutazamie hapa mambo yatakavyokuwa. Pigwa mpira vizuri kwa kupitia ZBC2 katika nafasi Shehu, katika nafasi vizuri hapa mlinda mlango. Wakati mbaya kwa msimu huu, kibarua kimekuwa kizito kwa kocha Baus, mambo pia bado hayako sawa sawa. Mwamuzi anatoa kadi za njano kwa wachezaji, mchezaji ambaye anajituma tuma kweli kweli, mchezaji ambaye pia yupo chini ya usimamizi wa Roger Postiga. Lao anarusha mpira juu juu kumrushia Sale Tumbo, lakini Abubakar Said Herera anaambiwa amefanya makosa na kula kipande cha njano. Lau anaweka kati katika nafasi. Haya, makosa haya, bado Abdul yupo na mpira. Eka mzuri Zombi. Abdul na Nasur Matar na Abdul Nasur Matar katika nafasi, ondosha hapa Zombi. Isa Hamis anamtengea katika nafasi mara juu yake inachukuliwa na
Nafasi yake inachukuliwa na mchezaji aliyevalia jezi nambari 10 Suleiman Ali Juma, aliyevalia jezi.
mchezaji ambaye amevalia jezi nambari 10. Tumwangalie na Ali Hassan katika nafasi, kaa vizuri hapa, tupa mpira bado na kwa kati nafasi nakula mwamba hii Isa naweka kati katika nafasi, kaa vizuri hapa mlinda mlango Emmanuel Pius Emma, tayari ulikuwa umeshajenga kibanda, tayari ulikuwa umeshaotea. Sale Tumbo Pewa kadi ya njano Sale Masur Sale Tumbo Malindi mwaka 2013, ni moja ya wachezaji wa kongwe kabisa ambaye pia kuitumikia timu ya Zanzibar Heroes.
Nafasi yake inachukuliwa na mchezaji aliyevalia jezi nambari 5
Nafasi yake inachukuliwa na Sale Tumbo, anaweka katika nafasi na wai mlinda mlango, nafasi anaopiga Ema, tuangalie hapa atafanya nini Ema. Ema alitoa ikazuiwa na Isa Haidari Mwalala. Ema anazungumza na Mwakona, anasema kona na chongwa hiyo katika nafasi, nakaa vizuri mlinda mlango, kona
Simba, Simba.
anaweka kati, kaa vizuri. Kuna mtu anakula kadi nyekundu, goalkeeper coach Chija Ele Simon kula umeme. Anaweka kati, kaa vizuri kabisa Abdul Suleiman tena anamwaga maji katika nafasi. Haya, kaa vizuri mlinda mlango, tuangalie atafanya nini. Na ikakasi katikati hizi, lakini ambao wamefanya makosa mchezaji wa timu ya Han Mata tena anampa Lau. Lau anatishia na penya, angalia nafasi Lau, ndosha hapa Abdul Rahim Ema. Wametulizana hapa tuli, angalia mchezo huu, narusha Lau, sare Simba napunguza, fanya makosa. Mmoja anasema elekeza katika lango la timu ya Uhamiaji ambayo ilikuwa tayari ameshapunguza, anakula kadi ya njano baada ya kufanya makosa. Zombi na namuona mlinda mlango akiwa anapokea maelezo hapa katika nafasi dadi anashoka kina kwa kubwa.
Ahmed Khamis Machano.
Ahmed Khamis Machano napiga pasi tamu kwa Sale Tupune kwa katikati katika nafasi. Tupo mpira aliyotengenezewa Shehu Magaji, labda tungelizungumza katikati nafasi. Haya, kaa vizuri mlinda mlango, kaa vizuri mlinda mlango, anaweka kati katika nafasi, kaa vizuri mlinda mlango, na nyaka mpira Abel anaweka kati katika nafasi, Ema anafanya nini? Ema kaa vizuri Yakub, ondosha mpira juu juu. Ema kurusha sawa na kona hapo katika nafasi, kaa vizuri kabisa, ondosha juu. Zombi Nadir Mwinyi Mkwenda, Mkwende kona kona hiyo na Abubakar Said Herera. Abubakar Said katika nafasi, tupo mpira Ali Haji Hassan, goal kick. Sisi wanaunganisha tena. Matar natoa pasi tamu kwa Ahmed, tuangalie atafanya nini, anarudisha mpira nyuma, kanapiga chuchu lakini inakuwa kujikunjua. Abdallah Yasin Suleiman anacheza wingi ya kushoto sasa, na kakati kama vizuri mlinda mlango Haji Juma kuangaliwa vizuri, kupiga mpira dhamu kuelekezwa katika lango la timu, anapiga kichwa lakini inakuwa ni goal kick inachukuliwa na
Nafasi yake inachukuliwa na Mukrim Isa.
mambo ni 2-2, timu ya JKU ikiwa inaongoza kwa mabao. Nafasi Mata anapiga lakini Audaksa anatembea, anafungua tena Abel na kati lakini hakuna mtu. Mukrim piga juu na mpira unamalizika. Dakika 90 zimemalizika kwa upande wa mchezo huu.
Mchezo dakika 64.
Dakika 90 zimemalizika. Mimi ni Ahmed Mohamed,